Mheshimiwa Naibu Spika, ili mtu aweze kuwa bilionea, wengi wanaanza katika biashara ndogo ndogo, na kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema, unaanza ndogo ndogo, unafika kati na hatimaye unakuwa mkubwa, ukiacha wale ambao wanarithi. Sasa imekuwa ni utamaduni wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwafukuza wamachinga ambao wanatumia kipato chao kidogo kwenye maeneo yao ya biashara na kuwapeleka pembezoni na maeneo ambayo hayajaandaliwa na mazingira ambayo sio wezeshi kufanya biashara. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, na kuthibitisha kwamba serikali haijali kundi hili la wafanyabiashara wadogo wadogo, hata kwenye mpango ambao waziri umeusoma jana hakuna maeneo ambayo anazungumza tutawapanga vipi hawa vijana wetu. Sasa nataka waziri aniambie, kwa kuwa anatambua ili uweze kuwa milionea na hatimaye bilionea lazima uanzie chini, na kwa kuwa anatambua serikali,
Uliza swali Mheshimiwa Halima, uliza swali.
ninakuja, serikali ina uwezo wa kuajiri 2% tu.
Uliza swali kwa sababu umepewa nyongeza.
Je, ana mpango gani sasa rasmi wa kuingiza eneo hili muhimu katika mpango wetu ambao tutakuja kufanyia kazi Januari wa kundi hili kubwa la vijana ambao sasa hivi wanahangaika mtaani?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa Halima kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali inayowajali sana wafanyabiashara wadogo. Na mfano mmoja na uthibitisho mmoja ni kwamba mabilionea wote walioko katika nchi hii ni zao la Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hakuna chama kingine kimewahi kuongoza. Kwa hiyo mabilionea wote unaowaona katika nchi hii na wengine wame spill over mpaka nchi za SADC na nchi zingine kwa ukombozi wa Chama cha Mapinduzi, ni zao la Chama cha Mapinduzi. Na kwa hawa ambao wako hapa, amesema mpango haujasema watapangwa vipi. Mpango wa nani akae wapi ni swala la kisekta ambalo litafanywa na serikali za mitaa. Lakini kwa upande wa Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Rais ana mpango mzuri sana na kundi hili ambalo Mheshimiwa Halima amelisema la wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Na kwa sababu ndio kwanza bado tunaendelea kuchambua huu mpango, tutawapa undani wake waheshimiwa wabunge, kwa sababu tu hatukusema kwa sababu bado tuko kwenye mazungumzo ya awali. Na hata hivi tunavyoongea tunaendelea kuongea na wenzetu wa Benki ya Dunia, lakini pia tunaendelea kuongea ndani ya serikali kutengeneza utaratibu ambao lengo lake kubwa hasa ni kuwafanya hawa ambao tumewataja kwa jina la wamachinga waweze kugraduate, waweze kupiga hatua, waweze kwenda kwenye hatua hiyo nyingine inayofuata. Habari njema hii mtaiona katika mpango huu na mtaona katika bajeti inayokuja, na wenyewe wamachinga watakuwa mashahidi kwamba kumbe kweli huu mpango ulikuwa mpango mwema ambao umetufanya tugraduate, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna machinga anayetaka aendelee kuwa machinga katika maisha yake yote. Hata wao wanataka siku moja wawe kama GSM, wafanye mambo ya kweli yanayoonekana katika nchi hii. Asante.